Naona watu wanapost pale kwa mtandao wakisema ati oh, nimeua dada yangu, mara nimeua dada yangu. Ndio huyu dada yangu, ingawaje alikuwa mgonjwa kiasi, na mtu akiwa mgonjwa lazima apelekwe. Hakuna mahali.
Wewe wadaku, nasikia Papa TV ameniongea. Nasikia Papa TV amenikoroga. Papa TV anasema ati mimi Biggie nimesema vitu yenye hii kukua nimeongea. Sasa guys, wacha niwaulize. Hii post iko hapa. Mimi sikuongea kitu ambaye sikuwa najua Papa TV akisema. Papa TV mwenyewe ndo aliposti kwa Facebook yake. Mkiangalia hapa vizuri kwa hii picha, ameelezea vizuri, na hii statement inaonyesha vizuri kwamba dada yake alikuwa amefanya nini? Alikuwa amekufa, na ni yeye alikuwa amemtoa kafara, ni yeye alikuwa amemtoa Illuminati. So saizi ametucreate hapa ka video, sijui ya msichana amemtoa wapi, ati ni dada yake aanze kumtetea, na ni yeye mwenyewe alituelezea vizuri akisema nini, hata kwao nyumbani wamemkataa, wataki kumuona, kwao nyumbani wamekataa aende mazishi, akilia pale hivyo akisema sijui nini vitu zake hapo. So saizi amekuja anaanza kujiongea. Guys, welcome back to Biggy TV kwanza, na make sure umesubscribe, umelike na umecomment. Mimi nimekasirishwa na Papa TV. Nimekasirishwa na Papa TV na Chief Goodlive. Inafaa wakuje waambie Wakenya ukweli, hawa si mafrimaso, hawa ni watu wapuzi, hawa ni watu wa blood fucking, hawa ni watu wanafanya kitu inaitwa scam. Kuambia Wakenya, oh, mtu unapiga simu na anakuambia, oh, nitumie 35,000 alafu nikujoinishe sijui Freemason ama Illuminati. Wakuje waseme waziwazi hatuyuko huko, sisi ni maskama. Kwa sababu gani? Huyu Papa TV mwenyewe anajikoroga na mambo zake, anajikoroga na ushetani yake. Na unajua, acha nikwambie, life is very spiritual. Huyu kijana kitu anaitafuta atakuja kuipata, kitu anaitafuta tu atakuja kuipata. In case hii Illuminati ama hii Freemason hayuko, inakuja basi. Na huyu dada yake mwenye anasimama akiambia watu, oh, mimi niko uhai, mwache kuharibu jina, mwache kusema nini nini, mwache kufanya nini kitu mjui, mwache kuongea, itakupata. Kwa sababu kuna huyu dada yake mdogo pia amempost pale. Na wakati amepost huyu dada yake, kila mtu amekuja, ukienda comments, hiyo sasa si mimi mwenye atasema ati oh, Biggy TV ameniongea, sijui Biggy TV amefanya nini. Hapana, hiyo si mimi. Enda comment section yake pale uone, kila mtu amekuja akimwambia aje, unataka kutoa huyu next. Unataka kutoa huyu next. Kila mtu amekuja akimwambia oh, utamaliza familia, utaua familia yote. So saizi anajaribu kujiclarify pale, kujisafisha rada, kusema yeye hayuko huko, yeye hakuongea story kama hiyo, yeye hakuposti dada yake kama amekufa. Na yeye mwenyewe paka nyoka alitupostia nyoka yenye imeuma dada yake. Yeye mwenyewe akatupostia miguu ya dada yake venye imefura. Yeye mwenyewe akatupostia pale, dada imeniuma sana, umeondoka, umeniacha. Hiyo kitu imeniuma sana. Akaandika pale vizuri. Kwani hiyo statement inamaanisha nini? Ameondoka akamwacha akaenda wapi? Aje kutufanya sisi wajinga, aje kutufanya sisi ni wapumbavu. Unless akuja aseme anatafuta views, anatafuta attention, anatafuta sisi mabloggers tumuongee na Wakenya waanze kumuongea, video zake zipate nini, zipate watu. Akuje aklarify aseme tu hivyo, kushinda kuanza kupiga kelele hapa ati ataenda kustaki mtu. Sisi ndo tulimtuma akunywe damu. Sisi ndo tulimlipia fare aende kwa bahari na Chief Goodlive na nani, aende kwa bahari na huyu kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Aende huko ajikunywishe damu ya upuzi, damu za takataka huko hivyo, akisema oh, Freemason is my choice, akisema oh, hii ndio uamuzi nimefanya mwenyewe na sijalazimishwa na sijui nini. Ache kutubeba ujinga bwana. Ache kutubeba ujinga. Tunajua saizi umeanza kuingiwa na uoga, umeanza kukua na wasiwasi, umeanza kujutia ni nini hii nimejitafutia, ni nini hii nimejiletea. Unapata gari kirahisi rahisi, umenunua gari kidogo kidogo, umenunua gari. Sasa umeanza kustuka venye wanachukua watu wako, venye wanaanza kuchukua watu wako kafara. Na bado ije kuhit, bado ije kuhit. Hapo tu ni mitego inarushwa nje. Bado unajua hakuna kitu shetani anapeananga ya bure. Hiyo tuliambiwa kwa wimbo ya tupatupa. Anaweza kunyima kibaba cha unga lakini akupe crate ya bia. Unaona? So kuna kitu inakuja. Na ukiendelea kufanya hiyo mchezo, ulipewa chance na unaambiwanga vizuri. Wewe ukitaka tu mzuri, rudi uokoke, ujiokoe mapema. Bure hapo utalia sana ndugu yangu. Utalia sana huku kwa mtandao. Huku kwa mtandao utapiga nduru na miyoe na sisi tu tutakosa kuongea.
Kitu tu tuwezi fanya ni kunyamaza. Hatutakosa kukuongea Papa TV. Tutakuongea, tutakusema, ukiua huyu tunasema, ukiua huyu tunasema, umbwa ya jirani ikikufa tunasema ni wewe, pusi ikikufa tunasema ni wewe, panya ikikufa tunasema ni Papa TV. Sababu we mwenyewe ulikuja ukajianika, ukatuambia umejoin Freemason. Na tukaona ukifanya kafara, kitu yenye tujuai ona. Watu wengi tunajua wako huko, watu wengi tunajua wako, iko na memba, si ati hazinanga memba, but hawaji kuja kujionyesha kwamba hawa ni hivyo. Mnakumbuka Chief Godlove venye alifanya? Alikuja tu akasema upuzi upuzi kidogo kidogo, mtoto yake ndo huyo akakufa. Jamaa ndo huyo akanunua magari. Jamaa ndo huyo akaomoka akakuwa bilionea. Akiambia watu yake si ya kutoa kafara, yao si ya kutoa kafara. Hivyo tu ndio unakuja unasema sasa hii tunasafisha rado, unatuambia ati Freemason witwangi kafara, oh ni chama, ni chama tu. Wapi huko watu wanaenda wanapewa tu pesa hivyo bure. Success gani inanga ati haina nini? Haina sacrifice. Hakuna success haina sacrifice. Hata mtu wa mjengo ndo akuje omoke, lazima apige hiyo kazi, ajisacrifice, apige bidii ndo afikie pale. Hata kama ni mtu wa biashara, hata kama ni mtu wa nini, lazima ajisacrifice, ajitolee, atie nguvu, ajinyime maybe ni masaa, ajinyime maybe ni kukula, ajinyime maybe ni mambo nyingi, yani ajisacrifice mwenyewe ndo afikie pale. So wewe huwezi tuambia ati umejoin tu hivi alafu unapewa pesa, umenunua gari, umepewa pesa, sijui umefanya nini. So dada yako saizi anakuja kubweka hapa hivi, oh watu mwache kuniongea, mlisema mmeniua, which hata tujui kama ni yeye, kama hii picha na hii video zinafanana. Pengine ni mtu umeokota huko afunike rada. Juu wewe mwenyewe ulituambia nyumbani wakutaki. Wataki hata utembee, wataki hata uende hiyo mazishi. So hii drama unatuambia hapa, hii kelele yote, we just give you time bro. We just give you time, but wacha nikwambie, life is very spiritual. Life is very nini? Spiritual. Hii iandike chini. Kenye unaomba ndo utapewa kama una. Na hivyo ndo inakuanga. So we kama Chief Godlove amekudanganya, ho mimi na fakingi, jua ni wewe basi anakutoa kafara kama ujijui. Kama ujijui ni wewe basi unatolewa kafara.
Guys, ilikuwa inaniuma sana kwa wale ambao walikuwa wanaongea ujinga, mnaongea kitu kile ambacho hamjui. Na before uongee kitu ukiwa mtu mzima mwenye akili zako timamu, inafaa ukuwe umefanya uchunguzi wa kutosha. Kwa sababu ningechukua hii wakati niende nistaki mtu hata pale kotini, sasa hii watu wengi wangekuwa kwa shida. Naona watu wanapost pale kwa mtandao wakisema ati oh, nimeua dada yangu, mara nimeua dada yangu. Ndio huyu. Dada yangu ingawaje alikuwa mgonjwa kiasi, na mtu akiwa mgonjwa lazima apelekwe. Hakuna mahali penye nilikuwa nimepost ati RIP. No, mimi nilisema tu yenyewe inaniuma, na kama kawaida dada yako ni damu, ni damu, lazima ungesikia uchungu. So kupost wajinga wengine wanasema ati nimetoa dada yangu sacrifice, dada yangu sacrifice. Kama unataka dada yangu unakuja direct tunaongea, wacha kupitia huko na huko. Kitu kama hiyo ya kuongea, mnaua dada yangu kama ngali mzima, imeniuma sana na bado inazidi kuniuma kwa sababu by the way hii kitu sijaongea kitu kama hii, but nimejaribu kuambia watu hakuna mtu nilikuwa nimeua. Lakini watu wanasema ati niliingia nilijoin Freemason mara nini? Oh, mara nimeua dada yangu, mara nimefanya nini? Vitu kama hizo zinafanya nini? Zimeniuma sana kwa muda. So naonya, before mtu aongee kitu itawaletea shida siku moja. So ndio huyu, wacha aongee kwa sababu nyinyi kama mnaniingilia sana maisha yangu. Naweza ongea.
By the way, story inatembea online, sijapenda kabisa. Na postiwa Facebook kwa RIP, TikTok kwa RIP. Sijapenda hiyo story kabisa. Na kama kuna mtu ako na evidence nilitolewa sacrifice, anaweza kuja atuonyeshe hiyo evidence. Maana hadi mimi sijaumwa na nyoka mimi. Na ufanye kitu inakuhusu. Sasa mtu fanya kitu inakuhusu. Juu saizi mambo ni mingi. Saizi ni watu wanajituma na mambo yao, lakini kusema tu mara nimetolewa sacrifice, mara nimeumwa na nyoka, mara sijui nimefanyiwa nini. By the way, hiyo vitu zote ni za uongo. Na kama kuna mtu ako na evidence, akuja atuonyeshe hiyo evidence kwa Papa TV alinitoa sacrifice. Brother yangu hajanitoa sacrifice hata kidogo. Na muache kumtusi online mkimharibia jina. Si kumaanisha mtu akiingia Freemason atakuwa amenitoa mimi. Mwache kumharibia jina, sababu hadi mimi mmeniharibia jina, mmeniweka kila mahali. Saizi hadi napostiwa na nyoka, nimeumwa, sijui saizi nimefanyiwa nini. Hapana, imetosha. Imetosha saizi kila mtu afanye wakati wake. Kila mtu afanye kazi yake na afanye kitu inamuhusu. Sababu unajua saizi familia, kitu iki happen saizi home, Ni yeye wanaangalia, ni yeye amefanya kitu kihappen, ni yeye amefanya. Tafadhali watu msikue hivyo, msikue hivyo kuwekea watu vifaa iko. Mtu kukwambia sorry si kumaanisha amekuweka RIP.
Uko hivyo. Hakuna penye nilikuwa nimesema ati rest in peace.
Tafadhali.
Mimi iliniuma juu by the way sister yangu alikuwa mgonjwa. Na mimi wacha niwaambie tu ukweli. Freemason si hata mtu akiingia hata anaua mtu. Mimi sasa unaona vitu zenye zinafanyika nyumbani mwa. Vitu vinafanyika nyumbani wanasema tu ni mimi kulingana na yale ambao wanaona kwa mtandao watu wakipost. Sasa ndio huyu. Sasa semeni ule mwenye alikufa ni mgani, tufufue basi tuone kama ni tofauti na huyu.
Ama huenda kuna mwili yangu iko mahali, kuna mtu anajua, huenda akuja anipatie. Sababu hakuna mtu ako na evidence na mnaongea story mingi. Hebu fanyeni content zenu na vitu zingine. Mwache kufanya content na majina za watu. Sawa, mfanye content na vitu zingine, jitumeni, acha kuwekelea oh, mara mtu akipostiwa mmechukua picha mmezitembeza kutembeza. Mnataka familia itufanyie nini? Ama mnataka familia muone aje? Imetosha.
Anyway, wacha tungoje. Mambo ni mengi. Internet never forget. Tuko tu hapa na wewe. Tuko tu hapa na wewe na tunakufuatilia. Bloggers tuko hapa rada. Tutabonga, tutabonga, tutabonga. Anyway guys, thank you so much manze for watching this video. Manze, I appreciate so much manze ndani ya Biggy TV hapa, karibu sana na God bless you. Na until the next time, see you. Peace.